MCA. Mnaniruhusu nikuje UMCA ama nibaki kwa Chesang? Nikuje UMCA? Wangapi wanasema nikuje UMCA? Wangapi wanakuja? Asante sana Lukosi, umeweza kusikia watu wamesema mimi nikuje UMCA.
Inawezekana aje nikose kumtumikia? Matendo yake mema ni kwa nini mimi nikose kumsimulia? Marafiki wangu wakati wa shida walikimbia we. Baba alinipanguza machozi saa inashangilia we. Nafurahi kila siku ananichunga tu, nisipungukiwi na kitu, nijapopita kati ya mauti tu, siogopi juu ye yuko tu. Adui zangu nyuma huniwinda kila saa, nguvu zake huwafanya kujikwaa, ni yeye amefanya mnione nimepaa. Natangaza, yeah. Baki na Baba, yeah. Baki na Baba, yeah. Baki na Baba, tegemeo. Yeah. Baki na Baba.
Mimi wameniita nikuje nisimamie mchango kidogo. Na mimi mchango kidogo imenistua kwa sababu watu wenye wameoa familia hii kumbe ni watu ya nguvu sana. Na mlikuwa wapi jamani, jamani? Hii maneno nyinyi mngemaliza tu hii ya deni 25,000 ili maneno isikuweko. Si ni kweli? Na kwa sababu nisipofanya hivyo na kina kunani ya muka hapa, na nimeona wamama wako wengi, kwa sababu huyu mzee amezikwa hapa, mwenye atapata shida ni huyu mama mwenye anaishi hapa. Sasa watu yetu mnaonelea tusaidie huyu mama ama tufanyaje?
Tusaidie.
Tumsaidie jamani.
Yes.
Tutashirikiana sisi wote kuweza kumsaidia ili tuchange wote kwa pamoja. Mimi naitwa Joram. Nafanya kazi na Senator Mheshimiwa Allan Chesang, vile ndugu yangu Lukosi amesema. Huyo ndio bosi yangu. Na mimi watu wetu ya huku wote mnajua kazi yenye ilikuanga yangu sana ilikuwa ni kazi ya UMC. Si ilikuwa ni kazi ya UMC jamani? Na saa hii nimeona kina Bishop Wanyula wamekuja, mimi nimewawachia hiyo kazi na kina Lukosi wafanye kazi ya UMC. Sivyo itakuwa ni sawa jamani? Leo hii pia na mimi nimekuwa na kazi ya kusaidiana ambaye nimekuwa kwa Mheshimiwa Allan Chesang. Nataka Mungu akisaidia 2027 senator akikuwa senator, Lukosi aende afanye kazi kwa hiyo ofisi. Si ndivyo? Alafu mimi nikuje nisaidie watu yetu sasa kama MCA. Mnaniruhusu nikuje MCA ama nibaki kwa Chesang? Nikuje MCA? Wangapi wanasema nikuje MCA? Wangapi wanakuja? Asante sana Lukosi, umeweza kusikia watu wamesema mimi nikuje MCA. Siku ya Harambee nilikuwa hapa nikatoa mchango wa shilingi 5,000, pia na leo naongeza shilingi 5,000 ili kwa kuweza kusaidia hii familia. Na pia nimshukuru Pastor Peter kwa hii heshima, si kawaida. Wacha kwa sababu tulikutoa kwa utukufu ya pikipiki tukakuweka kwa gari, wacha ninunue mafuta ya shilingi 2,000 kwa hiyo uzuri yenye umeweza kutupatia ili tuweze kuzungumza. Asante sana. So tunataka watu wote, tunataka hatutakuwa na kipindi cha sadaka. Tunataka watu wetu wale wametoka mbali, wametoka wapi, wametoka wapi, ili tuweze kusaidia hii familia. Acha kwanza nisiongee na nikose kutoa yangu mkauliza. Asante. Shilingi yangu 5,000 ndio hiyo, si ni sawa sawa? Haya, asante. Tunataka tutoe sadaka jamani. Dada yetu ndio huyo ametusaidia hapo. DJ tuwekee wimbo, ametusaidia hapo. Alafu mwingine atusaidie na besheni hapo, itembee tu kwa hawa mama Sakwa wote, kila watu itusaidie hapo, tutoe sadaka na najua hiyo deni itakuwa tumemaliza. DJ kama iko wimbo tuweze kutoa sadaka. Wengine mama tusimamie hapa. Hata hao vijana wako na pesa kutoa sadaka kabisa hapo, watoe sadaka. Asante sana, hivyo. Haya, tuwekee wimbo sasa, sadaka inapotolewa kwa dakika 2 ili niweze kurudisha kwa kanisa. DJ tuwekee wimbo wa Pastor. Aha, wapi makofi ya Pastor Patrick sasa? Watu wapi tayari? Asante Pastor, karibu.
Tusimame juu jameni. Bwana akaweze kusimamisha anga kidogo kwa sababu tunataka kupeleka mzee kwa heshima.
Makofi jameni kwa Yesu. Asante sana, watu walete sadaka sasa. Wapige makofi.
Sema Mungu nataka moyo wako, Mungu nataka moyo wako. Haleluya, Mungu nataka. Mama wako, Mungu nataka moyo wako, Mungu nataka moyo. Haleluya, Mungu nataka moyo. Vijana wako, Mungu nataka moyo wako, Mungu nataka moyo. Mungu nataka moyo. Haleluya, Mungu nataka moyo. Ukose pesa, Mungu nataka moyo wako, Mungu nataka moyo. Mungu nataka moyo. Haleluya, Mungu nataka moyo. Mungu nataka moyo. Haleluya. Wapi makofi mazuri jamani? Wela, wela, wela. Wela, wela, wela. Wela, wela, wela. Wela, wela, wela.
Hii familia. Asante, muhusika ataweza kuchukua, alafu vile vile sasa niweze kurudisha kwa kanisa, watuelekeze kutokea hapo, kwa sababu ndugu yetu ametuambia MCA anakuja, lazima tumongoje tumpokee mgeni, si ni kweli? Haya, asante, karibu kanisa.